Kuhusiana na taarifa ambayo aliweza kuizungumza mwenyekiti ndugu Try Again kupitia kwenye kipindi cha Azam. Mashabiki wa klabu ya Simba wangetamani wasikie uhalisia upoje. Mwenyekiti alisema kwamba uongozi wa Simba watakwenda kuachana na wachezaji wote ambao hawataonesha moyo wa kujituma. Nikasema nikutafute ukiwa kama moja ya watu ambao wapo karibu na uongozi wa Simba. Taarifa hii ina uzito kiasi gani? Tuanzie hapa.
Taarifa ni kweli, jana Try Again mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi aliweza kuzungumza na Watanzania wote. Tulipata bahati ya kumsikiliza kile ambacho alichokisema kwenye kipindi, na ufahamu ya kwamba siku zote kwenye klabu lengo ni kuja kufanya vizuri ama kuja kuonesha kile kitu ambacho alichokuwa nacho. Hakuna klabu ambayo inamsajili mchezaji ana klabu alafu haoneshi nini thamani ya kwake yeye kuweza kusajiliwa. Kwa kitu ambacho alichokisema jana mwenyekiti mkurugenzi, kwa maana kwamba mchezaji ambaye asiji hawezi kuendelea nasi, na ukumbuke ya kwamba msimu huu 23-24 mambo mengi sana kwa upande wa uongozi wa Simba pamoja na benchi la ufundi, na kiukweli tuko vizuri. Hataweza kujituma, basi Simba haitaweza kumhuruma ama.
Tunafahamu ya kwamba mpaka sasa kilio kikubwa kwa washabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Simba kilikuwa ni kuweza kumpata kocha mpya, lakini kuna taarifa ambazo zilikuwa zinasema kwamba wachezaji hawajitumi. Wengine wakaenda mbali zaidi wakasema kuna baadhi ya wachezaji waliweza kula hongo ambayo ilipelekea kuweza kufungwa kwa magoli 5 dhidi ya mtani wako Young African. Tusemeje, tayari mmeshapata listi la wachezaji hao ambao wanahusika kwenye kadhia hiyo?
Wachezaji ndani ya klabu tumeshaweza kuwafahamu yupi na yupi aliweza kucheza chini ya kiwango, lakini hii pia tunaheshimu cheo cha mtu na tunaheshimu ubora wa mtu. Hatuwezi tukatoka hadharani na kusema kwamba huyu na huyu ameweza kufanya ama ameweza kuihujumu klabu ya Simba, lakini ndani tu ya klabu tumeshaweza kuwafahamu na tupo katika mazungumzo ya kuweza kuwapa adhabu ama tupo katika mazungumzo msimu utakapomalizika ama dirisha dogo karibia.
Lakini kilio cha washabiki na wanachama klabu ya Simba wangetamani wafahamu kwamba nani na nani ambao walihusika kwenye kuhujumu.
Tuwezi kusema nani na nani, ila tu wenyewe mashabiki wa Simba na wapenzi wa soka watakapokuja kuona kwamba mchezaji fulani hayupo wala haonekani, basi inabidi wawe na jibu madhubuti kabisa, kwa maana kwamba ni miongoni mwa wale wachezaji ambao tulioweza kuachana nao na wale wachezaji ambao walioweza kuihujumu timu.
Vipi lakini listi la hawa wachezaji ambao mnakwenda kuwaacha msimu unaofuata?
Listi kivipi?
Kwa maana kwamba ni majina gani ambayo mnaweza kusema kwamba wapo danger zone, huenda wakaenda kuachwa msimu unaofuata?
Miongoni mwa wachezaji ambao tunaenda kuwatarajia kuwaacha wote wana mkataba. Kwa maana kwamba acha tuzungumze nao, acha tukae nao mezani na tujue kile ambacho tunachoenda kukifanya na tujue thamani ya mkataba, ili mwisho wa siku mchezaji aachwe katika mazingira ya ubora zaidi, awe asiwe na deni lolote na wala asiwe na kinyongo chochote. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kuwa na subira. Mkataba siku lazima ufuate sheria. Kwa hiyo sisi tunasubiri, tunakaa na mchezaji, alafu mwisho wa siku tunaanza kukaa naye chini taratibu, naye mdogo mdogo.
Lakini kuna taarifa ambayo iliweza kutoka siku za hivi karibuni kuhusiana na kile ambacho aliweza kukizungumza aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba Robertinho. Alisema kwamba kwenye listi la wachezaji ambao wamesajiliwa msimu uliopita, wachezaji 12 kama sikosei, wachezaji ambao wameingia kwenye kikosi ama wameswitch ni wawili pekee, ambaye ni Ngoma sambamba na Chemaloni. Tusemeje hawa waliobaki ambao wamesajiliwa msimu wa jana ndio ambao mnakwenda kuwaacha, ambao ndio hawasaidii kwa lolote timu?
Nikuulize swali tu, kocha ameweza kuwasema kuna wachezaji wengine binafsi umepata bahati ya kuwaona wakiwa katika mashindano ya mechi?
Labda tusaidie wewe hapo.
Basi jibu libaki pale pale, kwa maana kwamba hawezi kuacha mchezaji bado hatujaona performance yake akiwa katika kiwanja cha mechi. Kwa hiyo wachezaji ambao sisi tunaenda kutarajia kwenda kuwaacha ni wale ambao wamesha, lakini walikuwa wapo chini ya kiwango. Hao ndio wachezaji pekee ambao Simba tunaenda kuwatarajia kuwaacha.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba huenda Moses Phiri akakumbwa na kadhia hiyo.
Tusubiri na tungoje kuona nini ambacho kitakachoenda kuamua, kama ni Moses Phiri ni yuko katika miongoni mwa hao watu ambao tunatarajia kwenda kuwaacha ama ni mchezaji gani, ila tusubiri na tungoje kuona nani na kuachwa.
Mchakato wa kocha mpya umefikia wapi?
Mchakato wa kocha mpya ndani ya Ijumaa tunatarajia kwenda viwango bora, kocha ambaye ana historia kubwa sana kwenye bara la Afrika, kocha ambaye amefanya makubwa sana katika vilabu ambavyo yeye alitoka kutoka huko. Kwa hiyo ni miongoni mwa kocha ambao ni wa Simba na wadau kwa ujumla wataenda kufurahi kwa kocha ambaye Simba tunaenda kumtangaza siku za hivi karibuni. Wakae kwa kutulia, siku sio nyingi, Ijumaa ya kesho kutwa mambo yatakuwa hadharani, kwa sababu lazima tumtafute kocha haraka iwezekanavyo, na lazima kocha tumtangaze haraka iwezekanavyo, kwa sababu tuna mechi kubwa sana dhidi ya ASEC Mimosas, michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo lazima tuingie sokoni na tumeshaingia sokoni, kwa hiyo lazima tutamtangaza ili kocha aje kuianza session yake ambayo yeye anayoiamini kwamba ipi itakuwa bora, alafu mwisho wa siku aende kutupa matokeo katika kiwanja cha mechi.
Mumechukua kocha ambaye ameshamalizana na timu, kwa maana kwamba hana mkataba ama amevunja mkataba wa kocha?
Simba siku zote huwa inafanya mambo makubwa na Simba siku zote ni klabu kubwa. Kwa hiyo tumevunja mkataba katika klabu ambayo yeye aliyekuwa anaifanyia kazi, kwa maana kwamba tumevunja mkataba wa miaka 3. Amesajiliwa ndani ya msimu mmoja, msimu wake haujamalizika, sisi tumeweza kumvunjia mkataba. Kwa hiyo utakuja kujipa majibu wewe mwenyewe, huyu ni mchezaji gani na sisi tumeweza kumvunjia mkataba. Amesajiliwa miaka 3, msimu wa kwanza bado haujamalizika, Simba tumeweza kumvunjia mkataba. Hapo utajiuliza mwenyewe na utajibu mwenyewe kwamba huyo ni kocha wa aina gani. Lakini tu mashabiki wa Simba na wadau wa soka nchini Tanzania wakae kwa kutulia. Kocha anakuja ni kocha wa viwango, ana historia kubwa sana barani Afrika, ameshavukisha vilabu mbalimbali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la Confederation, kwa maana kwamba CAF Confederation Cup. Kocha huyo amefanya makubwa sana huko. Kwa hiyo watulie, mambo mazuri yanakuja, na Simba msimu huu tumeamua kuja kurudisha heshima yetu ya klabu ya Simba.
Ni kocha ambaye alikuwa anafundisha timu za